Biblia inatuambia ukisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia za kwangu. Lakini Biblia inakuja kutuambia kwamba nimeliweka neno lako moyoni mwangu kusudi nisikutende dhambi. Ukisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 11. Lakini Biblia inatuambia ukisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii huku akilifuata neno. Lakini ukisoma kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 20 inasema hulituma neno liweze kuwaondoa katika maangamizi. Lakini inasema kwenye kitabu cha Mithali 30 mstari wa 5 inasema kwamba neno la Mungu limehakikishwa na ni ngao kwa hao wamuaminio. Biblia inatuambia kusoma kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inasema kila neno lililopuliziwa pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Kwa lugha rahisi ni nini? Mkristo yoyote lazima awe na neno ndani yake, kwa sababu neno ndio silaha pekee ambayo anaweza kuenda nayo vitani. Kama vile mwanajeshi anavyotakiwa kuwa na bunduki, ndivyo na Mkristo anavyotakiwa kuwa na bunduki yake ambayo ni neno la Mungu. Tunaona shuhuda mbalimbali, ukimwangalia mtu kama Yesu aliweza kushindana na Ibilisi na akashinda kupitia neno. Pia tunaona vita ya Daudi na Goliati. Daudi anamjia Goliati kwa neno la Bwana. Wakati Goliati anatukana Israeli, Daudi anasema atatukanaje huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Anawezaje kutukana taifa takatifu la Mungu? Anamwambia wewe unanijia mimi kwa mkuki na upanga, lakini mimi ninakujia kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio silaha na ndio ngao ambayo kila Mkristo anatakiwa kuwa nayo, kwa sababu kuna mahali ambapo utapita, kuna sehemu ambapo utaenda, kuna mahali ambapo utakaa ambapo hautahitaji kupiga kelele. Unachohitaji uwe na neno la kukutoa pale kwenda sehemu nyingine. Karibu sana kwenye Bible Study zetu. Jina langu naitwa Tabitha, kama ni mara yako kwanza kunisikia, karibu sana kwenye Bible Study zetu. Tuna group la Bible Study, kuna link hapo unaweza ukajoin moja kwa moja. Tunafanya Bible Study siku ya Jumatatu, Jumanne, Alhamis na Ijumaa. Karibu sana sana sana. Na siku ya leo tutaongelea maandiko matatu ambayo kila Mkristo anatakiwa kuyafahamu, kwa sababu ndani ya hayo maandiko kuna maandiko 100 zaidi na zaidi katika hayo maandiko ambayo yanaweza kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ni maandiko ambayo yanaweza kukushindia vita, yanaweza kukupigania, yanaweza, kwa sababu neno la Mungu si ni Kristo jamani. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu mwenyewe, pasipo yeye hakukufanyika kitu chochote. Kwa hiyo neno ni Kristo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo, haya ni maneno ambayo kila mtu anatakiwa kukua nayo moyoni mwake au kwenye fahamu yake. Neno la kwanza ambalo limebeba maneno mengi sana ni Mathayo 6 mstari wa 33 na 34. Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na inasema basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho inajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku ya maovu. Hili ni andiko ambalo kila mtu anatakiwa alijue, kwa sababu ndani ya hili andiko kuna nguvu, kuna uweza, kuna kuvuka na kuna kila kitu. Ngoja nikwambie, Biblia inaposema utafuteni kwanza ufalme wake inamaanisha nini? Tafuta kwanza uso, tafuta kwanza kweli ya Bwana, tafuta kwanza nuru ya Kristo Yesu, halafu hayo mengine yote mtazidishiwa. Haisemi hayo mengine mtapewa. Mengine tayari tunayo, ila kinachotokea baada ya kumtafuta Bwana ndipo tunapozidishiwa. Biblia si iko wazi hapa, inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa, kwamba kumbe yanakuwepo, ila sasa ili kusudi yazidi lazima tumtafute Bwana, lazima tutafute uso wa Bwana. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukirudi mstari wa 32 inasema kwamba hayo mnayoyatafuta hata mataifa nayo huyatafuta, lakini Baba yenu wa mbinguni anajua nyie mnayoyahitaji. Kwa unapokuwa unamtafuta Mungu, unapokuwa unatafuta uso wa Bwana, unachotakiwa kujua tu kwamba mahitaji yako ya kila siku ambayo unayapata sio kwa sababu umeomba Bwana, sio kwa sababu umekaa chini umepiga magoti. Inawezekana ulikaa chini umepiga magoti, lakini pumzi ulionayo leo kuna namna ambayo pengine hukumwomba Mungu hata uamke vizuri, hukumwomba Mungu hata ufike siku ya leo ukiwa uko hivyo, lakini ni moja ya mahitaji ambayo anajua unayahitaji kwa sababu ni baba kwako. Kwa kitu kimoja ambacho kitakachokusaidia wewe kama Mkristo kusonga mbele na kuendelea mbele ni kwa kumtafuta yeye. Akimaanisha kwamba ukimtafuta, anaposema tafuteni kwanza ufalme wake, anamaanisha kwa kumtafuta utakimbia mbali na anasa, Utakimbia mbali na mabaya, utaweza kupigana na falme mbalimbali kwa sababu umetafuta kujua siri za falme ya kwake. Ndio maana Biblia inasema siri za Bwana ziko kwa wale wamchao. Ukisoma kwenye kitabu gani? Zaburi 25 mstari wa 14. Kwa hiyo anaposema utafuteni ufalme wake, inamaanisha kwamba tafuta siri ya kumjua Bwana, tafuta yale Mungu anayoyapenda, halafu haya ambayo unayataka atakuzidishia. Yani sio atakupa tu kidogo, atakuzidishia kwa sababu anayajua na atakuongeza zaidi na zaidi. Kwa hili ni andiko ambalo kila Mkristo anatakiwa ajue. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha ambayo tunaishi haya ya kibinadamu tunapitia struggle nyingi sana. Kama kuna mtu ambaye ulikuwa haujui, Yesu alishasema ulimwenguni mna dhiki nyingi, na dhiki nyingi ni ambazo zimetutenga mbali na Bwana mara nyingi sana. Inakuja kwenye swala la uchumi, inakuja kwenye masuala ya maisha, ya uzao, kwenye ndoa na nini, ndio vitu ambavyo vimetutenga na Bwana. Lakini siri ambayo kila Mkristo anatakiwa kuwa nayo ni kutafuta tu uso wa Bwana, kwa sababu kutafuta kwenye uso wa Bwana kuna funguo, kwenye kutafuta kwenye uso wa Bwana kuna mlango, kwenye kutafuta uso wa Bwana hayo ambayo unayataka sio tu atakupa, atakuzidishia. Hivyo ndio Biblia inavyotuambia. Lakini pia kuna kitu ambacho hapa, kwa nini nimesema andiko hili ni zuri ambalo kila Mkristo anatakiwa alijue. Biblia imesema msisumbukie kesho. Katika maisha ya Wakristo wengi tumekuwa tukisumbukia sana kesho zetu, tumekuwa tukipambana sana kwa sababu tunasema Biblia inasema, ukisoma kwenye Zaburi ya 127 mstari wa 5, heri mtu yule ajazaye podo lake mishare. Unajua hivyo ndivyo tunavyosema. Yes, ni kweli Biblia imesema hivyo, lakini unajua kuna maandiko mengine ambayo tunayaelewa tofauti na vile Mungu anavyokuwa amefanya nini, amekusudia, na sio kila wakati. Yaani kwamba uache kumtafuta Mungu uanze kusumbukia kesho, kwamba kesho nitakula nini, nitafanya nini. Huwezi kutafuta uso wa Bwana, huwezi kumtafuta Mungu kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo Biblia inapotuambia kwamba utafuteni ufalme wake, inamaanisha kwamba utafute uso wa Bwana kuliko kitu kingine ambacho unachokitaka. Na andiko hili linasindikizwa na maandiko mengi. Ngoja nikupe andiko lingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Na ndio unavyotuambia hivyo. Ikimaanisha nini? Ukimpenda Mungu, Mungu anakupenda. Tena anakuzidishia, tena anakuongeza, tena anakukumbuka. Andiko hili pia linasogezwa na andiko la Kutoka 23:25. Inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu naye atabariki chakula chenu na maji yenu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Lakini pia Biblia inakuja kutuambia katika kitabu cha Isaya 33 mstari wa 6, kumcha Bwana ni hazina yake ya nini? Ya akiba. Kwa hiyo mtu yote ambaye anamtumikia Mungu, mtu yote ambaye anamfahamu Mungu, kumbe tu kumcha Mungu kwake ni hazina. Hana shida yoyote kwa sababu tayari ana Mungu upande wake, tayari anatafuta uso wa Bwana upande wake. Kwa kila kitu kiko upande wa kwake. Lakini sio hivyo tu, Biblia inatuambia kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 165, wana amani nyingi sana ambao wanafanya nini? Wanaotaja jina la Bwana, kwa sababu hawana la kuwakwaza. Hivyo ndivyo maneno na Mungu inavyotuambia. Kwa hiyo ile andiko linasindikizwa na vitu vingi kwamba pale unapotafuta uso wa Bwana unakutana na amani. Unapotafuta uso wa Bwana unakutana na mahitaji yako. Unapotafuta uso wa Bwana unakuwa umejiwekea hazina. Unapokuwa unatafuta uso wa Bwana unakuwa umesogelea amani yako. Kwa sababu Biblia inatuambia kwenye Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo andiko hili ni andiko ambalo linasindikizwa na maandiko mengi sana. Hata ukiangalia kwenye Zaburi ya 111 mstari wa 5 inasema kwamba amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake la milele. Inamaanisha nini? Wale wanaotafuta uso wa Bwana huwa Mungu anawapa wanachokuwa na kihitaji, lakini agano lake na wao huwa linakuwa ni la kudumu. Kwa anaposema utafuteni ufalme wake, anamaanisha na anajua anachokisema. Lakini andiko hili hili pia linasindikizwa na kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 27 inasema kumcha Mungu kwaongeza siku za mtu. Kumbe mtu yote ambaye anamcha Mungu, anayetafuta ufalme wa Bwana, huku kuongezeka miaka, kuongezeka siku ni kitu ambacho kipo pale constant, yani kimekaa pale pale ambapo kipo. Kwa hiyo andiko hili ni andiko zuri sana. Hata ukisoma kwenye Mithali 9:10 pia imesapotiwa na ile andiko pia la utafuteni ufalme wake. Kwa nini? Mithali 9:10 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa na kumtafakari mtakatifu ni nini? Ni ufahamu. Kwa hiyo mtu yote ambaye anamtumikia Mungu, anamfahamu Mungu, hawezi kujishughulisha na kesho, maarifa ya kesho, kwa sababu vitu vyote atavipata katika kutafuta uso wa Bwana. Nafikiri hapo kuna mtu ambaye umeelewa kwamba hili andiko ni lazima kila Mkristo alijue na uweze kulinyambua kulingana na vile Roho Mtakatifu anavyokuelezea au anavyokufundisha, ambayo itakusaidia kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini andiko lingine ambalo kila Mkristo anatakiwa alifahamu, kwa sababu ndani yake limebeba maandiko mengi sana ambalo linaweza likamsaidia kuvuka kutoka kwenye kitu kimoja kwenda kwenye kitu kingine. Maombolezo 3:32 inasema, maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Si unanielewa? Maombolezo 3:32 inasema moyo wa Mungu haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hivyo ndio inavyotuambia. Kumbe huzuni inapokuja anahuzunika pamoja na sisi, na ndio maana anasema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2 kwamba upitapo katika maji mengi itakuwa pamoja na wewe, katika mito haitakugarikisha, mwali wa moto hautakuteketeza. Hivyo ndivyo anavyosema. Kwa hiyo andiko ambalo unatakiwa ulifahamu ni kwamba pale unapokuwa unapitia mateso au unapitia adha, huwa unapitia na Mungu, huwa unapitia na yeye, kwa sababu hawezi kukuacha wala hawezi kukutelekeza. Na kwa nini nakwambia andiko hili pia ni la muhimu kwako wewe kama Mkristo? Kwa sababu litakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pale unapokuwa unapata matatizo au unapopata shida au unapopata gharika, unajua kabisa kwamba ninamwabudu Mungu ninayemfahamu, Mungu ninayemjua, ambaye hapendi mimi niteseke, hapendi mimi niangamie. Anataka mimi niweze kuifikia ile ahadi, anataka mimi niweze kufikia hiyo sehemu. Na andiko hili linasapotiwa na maandiko kama, soma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Wengi ile andiko tunalijua, anasema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe, nitakushika mkono. Wengi tunalijua ile andiko. Inamaanisha nini? Kwamba Mungu hapendi watu wake wateseke. Pale wanapokuwa wanateseka, anakuja kuwasaidia, anakuja kuwaangalia. Kwa hiyo ni muhimu kushika maandiko kama haya, kwa sababu yatakukumbusha kwenye nyakati za giza kama hizi, nyakati ambazo unakuwa umeshindwa, nyakati ambazo unakuwa umekwama. Kwa hiyo Mungu hapendi kumtesa mtu. Hata pale unapopitia majaribu unakuja kukumbuka andiko hili la kwamba Mungu hapendi kuwatesa wanadamu linaungana na Yakobo sura ya 1 mstari wa 2. Inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, maana kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, ili mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno lolote. Kwa unapokuwa unapitia majaribu au unapitia mateso, unatambua kwamba iko thawabu, iko neema. Sio Mungu anayenipitisha hapa tu au ananiachia hapa. No, iko neema. Pengine Mungu kuna namna ambayo anajitolea utukufu kwenye hiki ambacho mimi nakipitia, kwa sababu Biblia inasema Bwana huwa hamjaribu mtu, kila mtu anajaribiwa kwa tamaa zake. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyokuwa linatuambia. Kwa kuna muda ambao ukiwa unapitia mateso unakumbuka, okay, haya mateso ninayoyapitia pengine sio Mungu ambaye ameruhusu haya mateso, sio Bwana ambaye ameruhusu kitu kama hiki. Ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Kwa nini nimefikia hapa nilipofika? Kwa andiko kama hii itakusaidia unapopitia mateso, tambua tu kwamba unapopitia shida, unapopitia adha, unapopitia njaa, unapita pamoja na yeye. Kwa maana neno lake linasema, maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Huo ndio moyo wa Mungu. Haujawahi kutamani kumtesa mwanadamu wala haujawahi tamani kumhuzunisha kwa namna yoyote ile. Lakini andiko lingine ambalo kila mtu anatakiwa alifahamu au alijue ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Inasema, mshukuruni Mungu. Ni habari za shukrani. Inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake kwenu nyinyi katika Kristo Yesu. Kwamba hili andiko linatufundisha nini? Kwamba mtu yeyote, Mkristo yote, kwa nini ushike hili andiko? Ni habari ya shukurani. Kwamba unapopita katika furaha, unapopita katika wakati wowote, unapopita katika jambo lolote, unatakiwa uwe mtu wa shukurani. Unatakiwa ni mtu ambaye unashukuru. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unasema asante Bwana, unasema asante Kristo Yesu. Kwa sababu Biblia inasema, kusoma kwenye Mithali 18 mstari wa 16, zawadi ya mtu humpa nafasi. Pale ambapo unapoamka na kusema kwamba Bwana, natoa zawadi ya mwili wangu kusema asante na kukushukuru, lazima upate nafasi kwa Mungu, kwa sababu kuna mabaya mengi ambayo yameinuka, lakini Mungu amechagua kukutetea katika hayo. Kuna mabaya mengi ambayo yameinuka, lakini Bwana amechagua kukupigania katika hayo. Kwa andiko hili unatakiwa ulishike, kwa sababu linaungana pia na Zaburi ya 136 mstari wa kwanza, inasema mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 118 mstari wa kwanza inasema mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 117 mstari wa kwanza inasema na wao wamshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo andiko hili ukishalijua kwamba fadhili za Bwana ni za milele, kwamba Mungu ni Mungu ambaye anawafadhili watu wake, ni Mungu ambaye anawaangalia watu wake, hata kuwapigania watu wake, hata kuwatetea watu wake, hata kuwashika mkono watu wake, hautasumbuka. Hata pale ibilisi atakapojaribu kurusha mishale, atakapotaka kukudhalilisha, utakumbuka kwamba tunatakiwa tumshukuru Mungu katika zile nyakati nzuri, hata katika zile nyakati mbaya, kama vile ambavyo kitabu cha Efeso 5 mstari wa 19 na 20 kinavyosema, ndivyo na sisi kwetu inavyopaswa kuwa. Kwa Mkristo yote ambaye ulikuwa ufahamu au ulikuwa haujui, haya ni maandiko ambayo yatakusaidia na unatakiwa uyafahamu. Maandiko matatu ambayo yamebeba maandiko mengi sana, ningeweza kuyataja mengi mno, mengi mno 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 ambayo yamebeba hapa ni mengi sana, lakini Tujifunze kuwa watu wa shukurani, kwa sababu tunamwona hata Yesu ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 40 anasema najua ya kuwa unanisikia, kwa sababu kila siku huwa unanisikia. Lakini tunaona kwenye Mathayo 15:35 Yesu kabla hajafanya muujiza wote alikuwa ni mtu wa shukurani. Yaani kabla hajafanya kitu chochote alikuwa ni mtu wa kushukuru. Kwa hiyo na sisi chochote ambacho kitakuwa kinapita mbele yetu, shukurani ndio dawa pekee ambayo inaweza ikatufanya tukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nimesema maandiko ni dawa, kwa hiyo inawezekana ikawa imekuponya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Na kwa kusema hivyo, Mungu awabariki sana. Mungu atunze na awahifadhi na kuwatetea kila wakati na kila majira. Mbarikiwe sana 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 sana. Na tunakukaribisha kwenye Bible Study yetu. Karibu sana kwenye Bible Study ambayo inakuwa siku ya Jumatatu, Jumanne, Alhamis na Ijumaa. Tunasoma kitabu cha Mathayo. Karibu sana sana sana. Na ukiwa una join kwenye group la Bible Study, usisubiri kusukumwa. Kama unaona unataka kusukumwa, please tafuta muda sahihi kwanza mpaka utakapoona unaweza kuingia, basi njoo. Lakini natamani sana ukiingia kwenye group la Bible Study tukuone kwenye ibada. Ni nzuri zaidi kuliko kukaa sehemu alafu kwenye ibada hauzuri.